Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa movement ya Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Na sisi Samialism, usamialism ni nini? Ni hizi 4R, R nne hizi tu alizoasisi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan: maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko, kujenga upya. Na tumemwona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika upendo, udugu, umoja, amani, msamaha, haki, urafiki na ujirani mwema. Na huu ndio usamialism. Tuko mbioni kuwaletea jarida ambalo litajikita zaidi kwenye kueleza huu usamialism tuone kijamii, kisiasa, kiuchumi na kidiplomasia, lakini michezo na utamaduni. Tunapoeneza hizi ala nne, kwanza tunataka tuziishi, tuzione kwenye maisha yetu, lakini pia ni sambamba na yaliyotekelezwa awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake. Leo nitaenda moja kwa moja katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Muleba na jimbo la Muleba Kaskazini kwa Mheshimiwa Charles Mwijage. Na kule kuna mambo yametekelezwa mengi, nitaongea machache. Kuna ujenzi wa shule ya sekondari Makongora na Bulembo. Sasa lakini pia kuna miundombinu ya umeme imeimarika kule Muleba Kaskazini, pamoja na uanzishwaji wa shamba la vijana Makongora, ukarabati wa vyumba pamoja na vyoo shule za sekondari pamoja na misingi, lakini pia usambazaji wa maji katika vijiji vingi, lakini nitaongelea Buganda pamoja na Kamachumu, pamoja na ongezeko la vyumba pamoja na miundombinu katika chuo cha VETA Kamachumu. Lakini bado pia uboreshaji wa afya vituo vya Bumbire pamoja na Kamachumu. Sasa nianze katika sekondari. Hapo zamani, kwa sababu mimi nimezaliwa kule, ilikuwa mtoto akifaulu kwenda Rutabo, akifaulu sekondari anatoka, kwa mfano anatokea Makongora, kuna mlima pale, anapanda kuja pale Rutabo sekondari kwa ajili ya masomo. Na humo kwenye milima kuna mawe, lakini bado pia kuna nyoka mle ndani, inatakiwa ripoti pale shuleni mapema sana. Kwa hiyo watoto wamekuwa